Ferre Gola ni mwanamuziki maarufu nchini Kongo na wapenzi wengi wa muziki wa Kongo watakuwa wakimfahamu mwanamuziki huyu. Na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya Ferre Gola, safari yake ya maisha tangu mtoto kuupenda muziki na mwisho wa siku kuja kuwa staa mkubwa wa kimuziki. Utafahamu mambo mengi kumuhusu Ferre Gola. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ferre Gola jina lake kamili anaitwa Hervé Gola Bataringe. Alizaliwa mnamo tarehe 3 Machi mwaka wa 1976. Hivi sasa ana umri wa miaka 46. Sehemu alipozaliwa ni pale Kinshasa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika familia yao walizaliwa watoto 9, huku yeye Ferre Gola akiwa ni mtoto wa 7 kati ya watoto 9. Na ripoti zinaeleza kuwa mapenzi ya muziki Ferre Gola alianza akiwa bado yuko mdogo mno. Aliupenda sana muziki. Inaarifiwa kuwa watu ambao walimuinspire zaidi Ferre Gola kuingia katika muziki na aliwapenda sana ni nguli wa muziki kutoka pale nchini Kongo. Hapa namzungumzia gwiji Franco Luambo Makiadi. Huyu ni moja ya mwanamuziki ambaye aliweza kumuinspire sana Ferre Gola awe mwanamuziki kwa sababu alipenda sana nyimbo zake. Lakini pia kuna wanamuziki wengine wa pale nchini Kongo ambao walimuinspire sana Ferre Gola aingie katika muziki, nao ni Tabu Ley Rochereau. Huyu ni moja ya mwanamuziki nguli wa rumba kutoka pale nchini Kongo. Lakini pia mwingine ni Papa Wemba, bila kumsahau King Kester. Hawa ni baadhi ya watu ambao walimuinspire sana Ferre Gola aingie katika muziki na aliupenda muziki kupitia kwa watu hawa. Kutokana na Ferre Gola kupenda sana muziki, alikuwa akifanya mazoezi ya muziki mara kadha wa kadha pindi ambapo akitoka shule. Sasa basi, Ferre Gola kutokana na kupenda sana muziki, alijikuta akijiunga katika kikundi cha muziki kiitwacho Youth Rumba au Rumba de Jeunes, ambapo alianza kujifunza muziki hapo, na alipenda kujifunza muziki wa rumba. Na ikumbukwe tu ya kwamba rumba ni muziki wenye asili ya pale nchini Kongo na ndiyo muziki wa Kongo. Hivyo alipenda sana kujifunza rumba akiwa katika bendi hiyo ya vijana. Ilipofika mnamo mwaka wa 1955, wakati wa maonyesho ya vipaji huko Bandalungwa, Ferre Gola aliweza kushiriki katika maonyesho hayo na aliweza kung'ara kweli kweli. Mara baada ya nyota yake mwanamuziki huyu Ferre Gola kuweza kung'ara katika michuano hiyo, alijikuta akisainiwa katika bendi maarufu kweli kweli ya sokusi ya pale nchini Kongo itwayo Wenge Musica. Ni moja ya bendi mashuhuri kweli kweli ya sokusi. Hapo alikutana na mwamba aitwaye Werrason na wawili hawa wakawa marafiki kabisa. Sasa basi, jina la Ferre lilitoka kwa Werrason. Werrason ndio aliweza kumtungia jina hilo rafiki yake, na jina hilo lilitokana na mwanamitindo Ferre Gola kutoka nchini Ufaransa aitwaye Gian Franco Ferre. Sababu haijawekwa wazi ni kwa nini mwamba Werrason alimpachika mwenzake jina la Ferre kutoka kwa mwanamitindo, lakini pengine ni kutokana na uvaaji wa Ferre Gola. Alipenda sana kutupia pamba, ndio maana Werrason akamuita mwenzake Ferre. Hilo ni jina la mwanamitindo, hivyo Gola akalikubali jina hilo na kujiita Ferre Gola. Ndio jina ambalo watu wengi wanamfahamu. Jina hilo lilitoka kwa rafiki yake mwamba Werrason. Katika mwaka wa 1956 Ferre Gola ndio aliachia albamu yake ya kwanza kabisa katika mwaka huo, ambapo albamu hiyo ilifahamika kwa jina la Sens Interdit. Ni miongoni mwa albamu ambayo ilifanya vizuri kweli kweli ya kwake Ferre Gola, albamu ambayo ilimtambulisha barani Afrika na dunia nzima kwa ujumla, watu wakamfahamu Ferre Gola. Ndio albamu ambayo ilimfanya Ferre Gola afanye show mbalimbali barani Ulaya. Alifanya show nchini Ufaransa kutokana na albamu yake hiyo kufanya vizuri katika bara la Ulaya, lakini pia aliweza kufanya show nchini Ubelgiji na sehemu mbalimbali barani Ulaya na barani Afrika. Hakika albamu hiyo ilifanya makubwa kweli kweli. Mnamo mwaka wa 2003 Ferre Gola alihama bendi hiyo ya Wenge Musica na kujiunga na bendi ya Koffi Olomide itwayo Quartier Latin. Ni miongoni mwa bendi mashuhuri kweli kweli, bendi ambayo Fally Ipupa aliweza kupita katika bendi hiyo. Alikaa katika bendi hiyo tangu mwaka wa 2003 hadi mwaka wa 2006 akaamua kujitenga, kwa maana aliamua kuwa mwanamuziki wa kujitegemea. Mwamba Ferre Gola. Ferre Gola alipita katika bendi hizo na aliweza kupata ujuzi wa kutosha, ndio maana akaamua kujitenga yeye mwenyewe afanye muziki wake mnamo mwaka wa 2006. Sasa basi, Ferre Gola mara baada ya kuondoka katika bendi ya kwake Koffi Olomide aliachia vibao mbalimbali ambavyo vilifanya vizuri, lakini pia aliachia albamu mbalimbali. Miongoni mwa nyimbo zake chache ambazo zilifanya vizuri, moja inafahamika kwa jina Vita Imana, ni miongoni mwa wimbo wake Ferre Gola uliofanya vizuri kweli kweli. Lakini pia kuna wimbo mwingine uitwao Vinaigre, ni miongoni mwa wimbo ambao ulifanya vyema na nyingine nyingi. Ferre Gola ni moja ya mwanamuziki ambaye anapendwa sana na mashabiki wengi wa muziki wa rumba kutoka pale nchini Kongo. Haya bwana, wacha tuweze kuangaza utajiri alionao Ferre Gola. Utajiri ambao Ferre Gola anao utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5, ni zaidi ya bilioni 12 za Kitanzania, huku akimiliki mijengo ya kifahari, magari, na ripoti zinaeleza kwamba aliwahi kuoa na akaachana na mkewe, lakini anao watoto. Hivyo basi, Ferre Gola ni moja ya mwanamuziki ambaye amefanikiwa zaidi katika muziki. Watu wengi wanamlinganisha Ferre Gola na Fally Ipupa. Mtazamaji wa Best TV, wewe unahisi kati ya Ferre Gola na Fally Ipupa nani mkali kuliko mwenzake? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Na kufikia hapo, Best TV tunaweka nukta katika historia fupi ya kwake mwamba wa muziki Ferre Gola. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Mpaka wakati mwingine, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.